Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzi wal azamati wal kibriyai wal jamal. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa mustafahu sallallahu alayhi wasallam rasulullahi summa amma ba'du. Naam, wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa masomo na darsa zetu. Leo bi idhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia maajabu ya mchanga wa nyumba yako katika kinga ya nyumba yako. Yani unahitaji kuikinga nyumba yako na wanga na wachawi kutumia mchanga au kwa kupitia mchanga. Nini ufanye? Leo tutazungumzia. Lakini nakuomba ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp, Facebook, TikTok na kadhalika, na Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Naam, ndugu zangu watazamaji, ukichukua mchanga wa pembe nne za nyumba yako, ile nyumba yako ina pembe nne, ukachukua mchanga wa kila pembe moja na ule mchanga ukautia unga wa sab'atu munjiyati. Kuna unga unaitwa sab'atu munjiyati, ukachanganya unga wa sab'atu munjiyati katika mchanga wa uliochukua katika pembe nne za nyumba yako, kisha ukausomea suratu Yasini mara 21. Ukausomea suratu Yasini mara 21, na kila ukifika kwenye aya ya 9, aya ya 9 inasema waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim sadda faaghashaynahum fahum la yubsirun. Ukairudia aya hii mara 21. Yani kila ukifika kwenye aya hii ya 9 ukairudia aya hii mara 21, kisha ukaupuliza ule mchanga mara tatu kwa nia ya kumuomba Allah, kwa nia. Kwa nia. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, amali yoyote ile Allah anaangalia nia. Kwa hiyo ukaupuliza ule mchanga kwa nia ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kinga ya nyumba yako, ukamuomba Allah kinga ya nyumba yako, kisha ule mchanga ukaurudisha mule mule ulipoutoa katika zile pembe nne za nyumba yako, ukaurudisha mule, basi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala mwanga hatoingia katika nyumba yako, hatoingia mwanga, hatoingia. Na yeyote atakayekuja kwa dhamira mbaya, kwa dhamira mbaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia upofu. Allah atamtia upofu, atakuwa kipofu, hatoona. Ndio ile waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda, Mungu atafunga mbele yake na atafunga nyumba yake. Waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghashaynahum fahum la yubsirun, hatoona. Mwenyezi Mungu atamfunika, hatoona kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, hayo ndiyo maajabu ya mchanga, maajabu ya mchanga wa pembe nne za nyumba yako katika kinga ya nyumba yako. Kama unahitaji kinga ya nyumba yako, tumia hiyo. La kama hauwezi, tutumie mchanga wa nyumba yako, tutauchanganya na hii dawa, Sab'atu elmunjiati, tutausomea Yasini, kisha tutakutumia mchanga wako popote ulipo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba yako Allah ataikinga na ataihifadhi, mwanga na mchawi hatoingia katika nyumba yako. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.